Kwa ajili ya maendeleo ya kilimo, mifugo pamoja na uvuvi, chagua viongozi bora 2020. Hiyo ndio kauli mbiu, mpenzi mtazamaji, ya maonyesho haya ya Nane Nane, maonyesho ya wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi mwaka huu 2020, ambapo kitaifa yanafanyika hapa katika viwanja vya Nyakabindi kwenye wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu. Lakini vile vile serikali ikaona ni vizuri kwamba kila kanda iendelee kuadhimisha maonyesho haya. Kwa maana hiyo basi, wakati hapa maonyesho yakifanyika kitaifa, ila kila kanda ambapo kuna viwanja vya Nane Nane maonyesho yamekuwa yakiendelea kuanzia tarehe 1 na yatakuwepo mpaka tarehe 10, ambapo serikali imeongeza siku mbili zaidi tofauti ambapo kawaida wanaisha tarehe 8. Na yote hiyo ni kutoa fursa zaidi kwa ajili ya wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi kuweza kujifunza mambo mengi ya msingi. Ndivyo basi na mimi ninavyokukaribisha kwenye kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi cha Nane Nane Special, kipindi ambacho kinakufanya wewe Mtanzania ambaye basi utashindwa kushiriki kwa kwenda moja kwa moja kwenye viwanja na kukutana na taasisi hizi za serikali, basi utapata elimu hiyo ambayo inatolewa na hizo taasisi kupitia kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi cha Nane Nane Special. Nisiwe mwongeaji sana, nikupe nafasi ya wewe kuweza kusikiliza yale ambayo yameendelea katika kiwanja hichi cha Nyakabindi ambapo maonyesho yanafanyika kitaifa. Jina langu ni Xavier Kapinga kwa niaba ya Ndalini Media Solution ambao tutakuwa tukikuletea vipindi hivi mpaka mwisho wa maonyesho haya, basi kaa na sisi. Mtazamaji ambaye unatizama kipindi hichi maalumu kabisa kinachokuletea maonyesho haya ya Nane Nane ambapo kitaifa yanafanyika hapa katika viwanja vya Nyakabindi kwenye wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu. Tupo tena kwenye banda la shirika la bima la taifa NIC. Na kwa bahati nzuri kabisa tumeweza kumkuta hapa mkurugenzi mtendaji wa shirika hili ambaye ameweza kufika ili azungumze na wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi. Karibu sana na hongera kwa kufika Nyakabindi.
Asante sana, nashukuru. Namshukuru Mungu kama tumefika salama na maonyesho kama unavyoona yanaendelea vizuri na mahudhurio ni mazuri, wananchi wamechangamka na wakulima, hasa wakulima ambao wana matumaini mapya, hasa na serikali ya awamu ya tano ambayo msisitizo wake ni kutengeneza nchi ya viwanda na pia kuhakikisha kwamba tunapata rasilimali kutoka kwenye mazao kwa ajili ya kulisha viwanda vyetu.
Wakati tunaingia tu huku tulikutana na wakulima kuanzia wilaya ya Maswa, wanawafahamu sana na wameshaanza kunufaika na bima ya mazao. Tunaomba basi wakumbushie tena kwa wale ambao bado hawajaanza kuingia huku sana, bima ya mazao, shirika la bima la taifa ni bima ya namna gani?
Asante sana. Ni bima ambayo kwanza inamlinda mkulima kutokana na uharibifu ambao unaweza kutokea katika mazao yake, kwa sababu huu ni uwekezaji mwisho wa siku. Na kwa hiyo mkulima anahitaji kuwa na uhakika kwamba iwapo kuna janga linaweza likatokea ambalo hakulitarajia na alifuata taratibu zote za kilimo, basi shirika la bima la taifa lipo tayari kuhakikisha kwamba linamfidia na kumrudisha katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo kutokea kuna ukame, kutokea kuna mvua kubwa zaidi ya ile ambayo alikuwa anaitarajia, ikitokea kuna wadudu ambao wamekula mazao yake, basi ana uhakika wa kupata kiasi cha fedha ambacho kitamrudisha katika hali yake aliyokuwa nayo mwanzo, lakini pia kumjengea uwezo wa kuweza kulima mwaka unaofuata, kwa sababu wakulima wetu wengi ni maskini na wanahitaji kuhakikishiwa mazingira bora ya kulima na kuona kilimo ni sehemu ambayo ina nafasi na kuna mchango ambao serikali inaweka na inaweka nguvu nyingi sana.
Tayari tunaona wameshafika katika mkoa wa Simiyu. Tumezungumza na baadhi ya wakulima, japokuwa haikuwa rasmi, lakini wametuambia wameshaanza kupata bima tangia mwaka huu mwanzoni, wengine mwaka jana. Utaratibu upoje kuhakikisha kwamba mnaenea katika wilaya zote labda na nchi nzima kwa ujumla?
Asante sana. Kwanza kitu cha kwanza tunahakikisha kwamba mkulima anapata elimu ya kutosha kuhusu bima ya mazao ili wakati anajiunga ajue kitu ambacho kwanza anajiunga nacho, faida zake na namna gani ambavyo anaweza kaendesha kilimo chake ili kuhakikisha kwamba anafidiwa. Na shirika letu kwa kiasi kikubwa limewekeza katika eneo hilo la elimu kwa wakulima, kwa sababu sio wengi ambao wanajua namna ambavyo bima inafanya kazi, maana ya bima na vitu kama hivyo. Tulianza mwaka jana tukawekeza kiasi kikubwa sana katika elimu na tunashukuru kwamba walipokea vizuri, na tunaushukuru pia uongozi wa mkoa wa Simiyu, mkuu wa mkoa na timu yake walituwezesha kuweza kukutana na wananchi na wakulima. Kwa Kwa kweli elimu hii lakini bado inahitajika kwa sababu hii ni sehemu moja. Tunahitaji kwenda nchi nzima kuhakikisha Watanzania wote wanapata huduma kwa sababu shirika hili ni lao, na wawe na uhakika kwamba tutawafikia.
Labda kwa sababu bado siku zipo nyingi tu, hebu waalike wakulima wanaotoka ukanda wa Ziwa, lakini tunaamini wakulima wakubwa ambao wanatamani kushiriki maonyesho ya kitaifa wazima watakuja hapa. Waalike basi waweze kupita kwenye banda lenu, watakutana na bidhaa yao hii hapa, bima ya mazao.
Asante sana na nawakaribisha sana wakulima wote wadogo, wakati na wakubwa wafike katika banda letu ili kwanza wapate elimu ili waelewe vizuri shughuli za shirika lao na pia namna ambavyo hii bidhaa ya bima ya kilimo inavyofanya kazi na pia namna ambavyo tutawafikia na utaratibu ambao tunao kwa ajili ya kuwafikia, na tunaendelea kutoa matangazo ya namna ambavyo tunawafikia, lakini wafike hapa ili wapate kujua vizuri namna ambavyo bima hii inafanya kazi. Tunawakaribisha sana na tupo tayari kuwasikiliza, tupo tayari kuwasaidia na tupo tayari kuwahudumia.
Mkurugenzi, tukushukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru sana, asante sana.